Kipekee jioni ya ushindi ambayo umetupatia Mfalme wa Falme, leo ikiwa ni tarehe 2 tunapoanza semina yetu yenye kichwa chenye maneno yanayosema MUNGU USHINDI WETU, Jehova Nisi. Baba, tunaomba ukafungue mioyo yetu na fahamu zetu na utupe Bwana kulipokea neno lako, kuliamini na kuliishi kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen. Basi pamoja na mimi unaweza ukafungua Biblia yako kwenye kitabu kile cha Kutoka, Kutoka sura ya 17 na mstari ule wa 8 mpaka wa 16. Kitabu cha Musa, kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 mpaka wa 16, ninasoma katika jina la Bwana. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israel huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Joshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israel walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Joshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaiita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Bwana asifiwe sana. Kama nilivyosema, semina yetu imebebwa na ujumbe na kichwa chenye maneno yanayosema MUNGU USHINDI WETU au Jehova Nisi. Sasa kwa kuanza tu labda niseme kwamba majina ya Mungu, Mungu ana majina mengi sana. Ana majina mengi sana. Na majina ya Mungu yanafunua haiba ya Mungu, yanafunua uzuri wake, yanafunua nguvu zake, yanafunua jinsi Mungu alivyo. Jinsi Mungu alivyo. Na ndio maana unaweza ukaona kwenye kitabu cha Waamuzi, Gideon akiwa na wenzake wakiwa kwenye sintofahamu ya kuwaogopa maadui zao, akajificha kwenye pango, ana hofu, anatetemeka. Bwana alipomtokea Gideon akasema Jehova Shalom, akajenga madhabahu, akaiandika Jehova Shalom, maana yake Mungu amani yangu. Mungu amani yangu. Daudi alivyotembea na Bwana akauona uwezo wa Mungu, akaona jinsi Mungu alivyomtetea na kumpigania, akafika mahali akasema Jehova Rohi, maana yake Mungu mchungaji wangu. Kuna mahali walifika wakawa hawana maji. Maji waliokuwa wamepata pale yalikuwa ni machungu. Mungu akamwambia Musa, chukua iko kijiti, tumbukiza kwenye maji.
Yale maji yakapona, wakamuita huyo ni Jehova Rafa, maana yake Mungu mponyaji wangu. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu anajifunua kama Mungu ushindi wetu, Mungu bendera yetu. Bendera siku zote ni alama ya ushindi. Mungu ushindi wetu. Sasa huwezi ukazungumza habari ya ushindi kama hakuna vita. Mahali popote panapozungumzwa habari za ushindi, maana yake kuna vita ya kupiganwa. Ipo vita ya kupigana. Sasa inawezekana kabisa kwenye maisha tunayopita kuna vita tofauti tofauti tunapitia. Tunapigana na vita ya magonjwa, tunapigana na vita ya kiuchumi, tunapigana na vita ya dhambi, vita kwenye ndoa, vita kwa watoto, vita kazini, vita kila mahali. Lakini nataka tu leo ninapokujengea msingi kwenye kichwa chako na kwenye moyo wako, ulishike hili neno kwamba Mungu ushindi wetu. Haijalishi tunapita kwenye vita vya kiuchumi au tunapita kwenye vita vya kimagonjwa, tunapita kwenye vita vya kihali, tunapita vita vyovyote vile, kumbuka kwamba Mungu ndiye bendera yetu, Mungu ndiye ushindi wetu, Mungu ni Jehova Nisi. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 57 anasema ndani yake yeye Kristo Yesu tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyotupenda. Tunao ushindi, tunashinda na zaidi ya kushinda ndani yake Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni ushindi wetu. Yaani sisi hatukuumbiwa kushindwa. Ondoka na hilo kitu. Hatukuumbiwa kushindwa tangu kitabu kile cha Mwanzo, wakati Mungu anatoa pale adhabu pale, anamwambia sijui nyoka wewe utatembea kwa tumbo sijui na nini, mwanamke wewe utazaa kwa uchungu. Anasema na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Anamwambia nyoka, uzao wa mwanamke, anasema nitaweka uadui kati yako na mwanamke, na uzao wa huyu mwanamke utakuponda kichwa. Maana yake tayari Mungu alitengeneza ushindi. Sasa kumbuka hii, ushindi wako hauko kwenye elimu yako. Ushindi wako hauko kwenye uwezo wako wa kuongea, kwamba ukiongea sana ndio unaweza ukashinda. Ushindi wako hauko kwenye uwezo wako kupanga maneno. Ushindi wako hauko kwenye hekima fulani. Ushindi wako hauko kwenye pesa. Ushindi wako hauko kwenye connection, kwa sababu unamjua sijui nani, unamjua nani. Biblia inasema Mungu ushindi wetu. Bwana asifiwe sana. Mungu ushindi wetu, Jehova Nisi. Sehemu nyingine anasema pale, anasema ashukuriwe. Labda nikusomee pale kidogo, nikusomee kwenye, ngoja nikusomee hii kwanza, Wakorinto, no, nianze kwanza na Warumi. Nianze na Warumi sura ile ya 8. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 37. Anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Katika mambo yote, yawe ni ya kiuchumi, yawe ni ya kielimu, yawe ni ya kifedha, yawe katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Nani aliyetupenda? Yesu Kristo. Alafu ukifungua Wakorinto wa kwanza 15:57 Anasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Mungu ashukuriwe atupae kushinda. Kwa njia gani? Kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake mtu yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo ameshatengenezewa ushindi katika mazingira yote anayopitia. Ushindi amekwisha kuhakikishiwa, amekwisha kutengenezewa. Anasema Mungu na ashukuriwe atupae kushinda katika Kristo Yesu. Kwa hiyo usije ukaogopa, usije ukaingiwa na wasiwasi, usije ukaingiwa na hofu saa ambayo unapita kupigana vita. Kupigana vita lazima tupigane, lakini ushindi tayari tumekwisha kutayarishiwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukiangalia kwenye Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 17, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 17 anasema, nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Bwana asifiwe sana. Yohana alikuwa kwenye maono, anamuona Yesu katika utukufu wake, anang'aa, ana sijui vinara saba vya taa na vitu kama hivyo. Anasema nikaogopa. Alafu Yesu anamwambia usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, mimi ni Alfa na Omega. Nilikuwa nimekufa lakini niko hai, na funguo za kuzimu na mauti, maana yake mamlaka ya kuzimu na ninayo mimi. Maana yake vita yoyote ambayo shetani anaileta, mwisho wa siku anataka kuua. Ndio maana Biblia inasema kwenye Yohana 1:10 anasema mwivi haji ila akija anakuja kwa sababu ya kuharibu, kuchinja, kuangamiza, kuua hivyo. Kwa hiyo shetani akija kwenye maisha yako, lengo lake ni kukuvuruga, ni kukuua, ni kukuua. Akija kwenye ndoa yako, lengo lake ni kuua ndoa yako. Akija kwenye huduma yako, lengo lake ni kuua huduma yako. Akija kwenye biashara yako, lengo lake ni kuua biashara yako. Lakini Yesu anasema mimi ninazo funguo, maana yake ninayo mamlaka, ninao uweza, nina control mauti na kuzimu. Anamwambia usiogope, usiogope, tumejipanga. Bwana asifiwe sana. Tumejipanga, usiogope. Na ndio maana sehemu nyingine Yesu anasema mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hana kitu kwangu, hana kitu. Kwa hiyo wewe acha wajipange. Kama ni wachawi acha wajipange, kama ni wafuga majini acha wajipange, kama sijui ni waabudu mashetani acha wajipange. Lakini neno moja tunajua, kwamba Mungu bendera yetu. Bwana asifiwe sana. Mungu ushindi wetu, maana yeye ndiyo anazo mamlaka yote ya kuzimu na mauti. Cha msingi weka vizuri ndani ya Kristo Yesu. Chomeka ndoa yako vizuri huko, chomeka maisha yako huko kwa Yesu vizuri, chomeka utumishi wako huko vizuri. Ndio maana hata ukiangalia kwenye kitabu cha Nehemia sura ya 4, Nehemia sura ya 4 na mstari wa 14, alafu ukiangalia Nehemia sura ya 2 mstari ule wa 20. Nehemia alikuwa amepata maono ya kujenga ukuta wa Yerusalemu. Alipata hayo maono. Lakini wakati anaanza kutekeleza kujenga ule ukuta, wakainuka maadui. Wakainuka maadui ambao walimtisha, Ambao walimpinga, walimfanyia kila hila ili asiweze kufanya nini? Kujenga ule ukuta. Lakini angalia maneno ya Nehemia, nayapenda sana. Kwenye ile Nehemia sura ya 4 mstari wa 14 anasema namna hii. Anasema, natazama nikaondoka nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya. Mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya. Mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Bwana asifiwe sana. Manake nawaambia vita lazima tupigane, lakini hatuwezi kupigana bila kumkumbuka Mungu kwanza. Manake nawaambia mjiconnect na Mungu aliye mkuu mwenye kuogofya. Hii vita lazima tupigane kwa ajili ya kukomboa watoto wetu. Lazima tupigane hii vita kwa ajili ya kukomboa taifa letu. Lazima tupigane hii vita kwa ajili ya kukomboa ndoa zetu. Lakini hatuwezi wenyewe, lazima tumkumbuke Mungu aliye mkuu mwenye kuogofya. Maana huko ndiko kuliko ushindi wetu. Maana yeye ni Jehova Nisi, Mungu bendera yetu, Mungu ushindi wetu. Ndio maana Paulo akijua mambo haya anasema ashukuriwe Mungu atupae kushinda katika Kristo Yesu. Glory be to God. Unaweza ukawa uko kwenye vita ya kimaisha, unapambana. Kumbuka neno hili, unaweza ukakaa kwenye maombi na kumwambia Bwana nakushukuru kwa sababu naianza hii vita, lakini umekwisha kunipa kushinda katika Kristo Yesu. Katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Ninapigana vita ya magonjwa sawa, lakini Bwana umeniambia katika mambo yote ninashinda na zaidi ya kushinda. Niko kwenye vita ya kiuchumi sawa, lakini Bwana umeniambia katika mambo yote ninashinda na zaidi ya kushinda. Mtazame Bwana Mungu mwenye kuogofya, mkawapiganie watoto wenu, mkawapiganie wake zenu, mkawapiganie ndugu zenu, mkalipiganie taifa lenu. Bwana asifiwe sana. Sura ile ya pili kitabu hicho cha Nehemia mstari wa 20. Sura ya pili na ule mstari wa 20 anasema namna hii. Nianzie mstari wa 19, anasema lakini waliposikia Sanbalat Muhoroni na Tobia mtumishi wake Muamoni na Geshem Mwarabu walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu. Sikia maneno ya mtu mwenye imani. Anasema ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Maana yake anasema Mungu wa mbinguni atatushindia. Mnatucheka sawa, mnatudharau sawa, mnaongea maneno kila mnaweza kusema hakuna shida, lakini Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Mungu wa mbinguni atatupigania. Mungu wa mbinguni atatushindia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Glory be to God. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Na ndio maana hata Daudi mtunga Zaburi ya 121 ameingia kwenye vita na mapambano, akajiona hatoshi. Anasema ninatazama milima, ninajiuliza msaada wangu unatoka wapi? Nani atakayenishindia hii vita? Akajua kwamba msaada wake u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye anasema hauachi mguu wangu usogezwe. Yeye anilindaye, ananilinda ninapoingia, ananilinda ninapotoka. Alipojua namna hiyo kwamba msaada wake unatoka kwa Bwana, Daudi akang'ang'ana, anaandika Zaburi ya 27, anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake, nitafakari hekaluni mwake. Kwa nini? Kwa sababu alijua siri ya ushindi kwenye maisha yake haitoki kwenye mahali pengine popote isipokuwa inatoka kwa Mungu aliye hai. Ndio maana Aliona vitu vingi vizuri, aliona watu wengi, lakini akasema hapana, neno moja nimelitaka kwa Bwana na hilo ndilo nitakalolitafuta kwenye maisha yangu yote. Wakati wengine wanatafuta mambo ya dunia, mimi natafuta kukaa hekaluni mwa Bwana. Wakati wengine wanatafuta mambo ya uovu ya kishetani, mimi natafuta kukaa hekaluni mwa Bwana, kwa sababu waligundua iko siri ya ushindi ndani ya Kristo Yesu. Glory be to God. Anasema nitakaa nyumbani mwake, ni utazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake, na kutafakari hekaluni mwake. Sasa mi sijui kwenye kila mapambano, kwenye kila vita unayopigana nayo wewe, ufahamu wako unakuelekeza elekezaje? Nataka ujenge picha hii kwamba Mungu ndiye ushindi wetu. Kila ugumu unaopitia, kila changamoto unaopitia, njoo na statement hii kwamba Mungu ushindi wangu, Mungu bendera yangu, Mungu Jehova Nisi. Sasa hapa tunaona Mungu amewakomboa watu wake wana wa Israeli kutoka Misri, anawapeleka Kanaani, wanapita jangwani. Mistari ya mwanzo pale unaona kwamba walikosa maji, wakaanza kuona kiu, wakamlalamikia Musa. Lakini Musa akaongea na Bwana, Bwana akamwambia okay, chukua hiyo fimbo, nenda piga pale kwenye mwamba, watu watapata maji. Alafu anasema baada ya hayo wakatokea Waamaleki kupigana nao. Wakatokea Waamaleki kupigana nao. Na kumbuka ya kwamba katika maisha ya jangwani Mungu alikuwa anawafundisha vitu kama vitatu hivi. Kwa sababu wakati wanatoka Misri, Mungu aliwaokoa kwa mkono hodari ulionyoshwa. Kwa hiyo anawapitisha jangwani, anawafundisha vitu kama vitatu ambavyo hivyo Yesu alijifunza akiwa jangwani, na hivyo wewe na mimi tutajifunza, kwa sababu kwenye maisha haya hayupo mtu ambaye hapiti kwenye jangwa au hatapita kwenye jangwa, hayupo. Kama hujapita jana, utapita leo. Kama hujapita leo, utapita kesho. Na kama utapita kesho, utapita kesho kutwa. Uwe kijana, uwe mzee, uwe umeolewa, uwe hujaolewa, umeoa, hujaoa. Yaani mtu yeyote aliyemwamini Kristo kupita kwenye jangwa ni lazima. Ni lazima. Achana na watu wanaokuambia kwamba sasa ukiokoka hakuna mateso, hakuna nini. Achana na hao watu. Sitaki kukufariji mimi. Sitaki kukufariji. Nataka kukuambia hivi, jangwa ni lazima kwa mtu aliyeokoka kupita kwenye jangwa. Hiyo haiepukiki, kwa sababu Mungu anayo makusudi yake. Hatupitishi kwenye jangwa kwa sababu anatuchukia. Hapana. Hiyo njia hata Yesu aliipitia. Kwa hiyo asije akakudanganya mtu bwana kwamba ukishaokoka basi mambo ni mteremko. Hakuna, hakuna. Jangwa lazima utalipitia. Liwe jangwa kwenye ndoa yako, liwe jangwa kwenye usichana wako, liwe jangwa kwenye uvulana wako, liwe jangwa kwenye utumishi wako. Jangwani lazima tupite. Na Yesu aliwafundisha mambo matatu. Nataka uelewe. Jambo la kwanza alilowafundisha wakiwa jangwani lilikuwa ni kumtegemea Mungu. Lilikuwa ni kumtegemea Mungu. Kule Misri walikuwa tu wakitaka chakula wanapewa, wakitaka nyama wanapewa. Na ndio maana walikuwa wanakumbuka sana, wanasema tazama, afadhali turudi huko Misri, tulikuwa tunakula sijui vitunguu swaumu, sijui nini, wanakumbuka. Lakini Mungu alivyowatoa akataka sasa kuwaondoa mawazo yao kwenye ule ufarao na umisri, akataka wajenge tumaini lao kwa Mungu. Ndio maana wanafika mahali wanakosa maji. Mungu alitegemea warejee kwake, waanze kumtafuta na kumlilia, wamwambie Bwana tunaomba maji, lakini wao haikuwa hivyo. Wakaanza kunungunika na kawa wanataka kupiga viongozi wao. Lakini Mungu alichokuwa anataka sio kwamba maji yalikuwa hayapo, lakini alikuwa anataka kuwajengea uwezo wa wao kumtumaini Mungu aliye hai.
Ndio maana mtumishi wa Mungu pale alihubiri Jumapili akasema alizoea kila akishiwa kitu anambia baba sina hiki. Kila baba sina hiki. Lakini sasa amejifunza kwamba hana kodi ya nyumba, kwanza ni Mungu kabla ya baba. Bwana asifiwe sana. Hana chakula, kwanza ni Mungu kabla ya baba. Na Mungu ndicho anachotaka. Kwa sababu mbona sasa alimwambia Musa, chukua mti kapige pale, maji yatatoka. Kwa nini hakuweza kuwapa kabla hawajanungunika? Kabla hawajanungunika. Manake maji yalikuwepo ila wao ndio hawayaoni. Lakini Mungu anaona fursa, anaona kila kitu. Kwa hiyo alifunga kidogo tu kuona mioyo yao ikoje, kama watamtegemea yeye. Lakini walianza kunungunika. Mungu akaangalia namna hii akasema, hawa watu bure kabisa. Wewe kwenye maisha yako unamnungunikia Mungu kwa lipi? Kwa sababu umekosa nini? Umekosa mavazi, umekosa chakula, umekosa pesa, umekosa mume, umekosa mke, umekosa. Unamnungunikia Mungu kwa lipi? Maana Paulo anasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu Baba? Kitu gani? Kukosa nguo, kukosa chakula, kukosa afya, nini kitanitenga? Anasema hakuna. Sio mamlaka yaliyoko juu wala yaliyoko chini, sio malaika, sio kitu kingine chochote kitakachotutenga na upendo wa Mungu Baba. Glory be to God. Maana tunajua ndani ya Baba uko ushindi. Mungu bendera yetu, Mungu ushindi wetu, Jehova Nisi. Kwa hiyo Mungu siku zote anatupima kama tunamtegemea yeye au hatumtegemei. Unafikiri Mungu angeshindwa kulijaza hili kanisa siku moja tu watu wakajaa mpaka kule? Lakini Mungu anaangalia uwezo wetu wa kumtegemea, kwamba Bwana, tunaomba okoa watu wako, kutana na watu wako, wafungue watu wako kwenye huo mtaa, wape neema ya kuja. Anataka aone namna tunavyomtegemea. Unafikiri Mungu anashindwa kutupa music system nzuri? Lakini anataka kuona nani anaweza kumtegemea Mungu na kumwambia Mungu, tunahitaji vyombo vya muziki hapa ili tuweze kulinena neno lako vizuri. Mungu anataka aone jinsi tunavyomtegemea. Ndio maana hata watoto wangu mara nyingine akiomba pesa kwa ajili ya kitu fulani, ninayo, lakini namwambia makusudi, mwambie Mungu. Mwambie kwanza Mungu, alafu naacha muda unapita kidogo, ndio nafanya nini? Nampatia. Nataka kwanza aanze kujizoeza kusema na Mungu. Kama unaniomba mimi pocket money, kwa nini usimwambie Mungu? Kwa sababu hata mimi namtegemea Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza aliyokuwa anawafundisha ni kumtegemea yeye. Kuna watu wanafikiri kwamba akishaolewa ndio kamaliza matatizo yake. Akishaoa ndio kamaliza. Lakini Mungu anapokuingiza kule utashangaa. Atatengeneza mazingira fulani magumu kule ndani, ili sio uweke tumaini lako kwa huyo mwanaume au uweke tumaini lako kwa huyo mwanamke. Hapana, uanze kuweka tu kwa huyo Mungu. Usema Mungu, badilisha huyu mwanaume, badilisha huyu mwanamke, badilisha hiki na hiki na hiki. Anatengeneza hayo mazingira ili wewe uweze kumtegemea yeye. Inawezekana ulimpenda huyo mwanaume kwa sababu ya uchumi, anapiga na ule uchumi. Ulimtegemea kwa sababu ya hiyo kazi, ukaona hapo utaenda kupata neema, anapiga hiyo. Mnaanza fresh kutoka chini, mnaanza kumlilia Mungu. Bwana asifiwe sana. Shule ya kumtegemea Mungu ni shule ngumu hujawahi kuona, lakini shule tamu sana. Ukishafaulu kwenye hiyo, oh. Tunaanza huduma. Sio kwamba Mungu anashindwa kutupa pesa, lakini tunaanza huduma hatuna chochote, hatuna mshahara, hatuna, yani hatuna. Sio kwamba Mungu ameshindwa kutulisha, lakini Mungu anataka aone kwamba je, kwa kupata mshahara au bila mshahara mnaweza kuifanya kazi yangu? Mnaweza?
Tuko tayari. Kwa hiyo anatulishalisha kama ndege wa angani hivi, kadonoa hapa, karusha, tunamtumikia Mungu tunakwenda, tunamtumikia tunakwenda, anamleta huyu, anaachilia hiki, tunamtumikia tunakwenda, tunamtegemea. Angeachilia kila kitu mara moja, tusingejua kumtegemea Mungu. Nakwambia, angeachilia kila kitu mara moja, tusingejua kumtegemea Mungu. Ndio maana analeta kidogo kidogo ili uweze kulia, uweze kujipanga, uweze kumwita. Anachia kidogo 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 ili tujifunze kumtegemea yeye. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili, alikuwa anawafundisha kumwabudu yeye. Anamwambia Musa alipokuwa anawatoa wale, anamwambia Farao, waachie hawa watu waende wakamwabudu Mungu wao huko jangwani, waende wakamtolee Bwana sadaka, waende wakamfanyie Bwana ibada. Mimi nakwambia hakuna mahali patamu panapotengeneza mazingira ya kumwabudu Bwana kama jangwani. Kama jangwani. Ulikuwa hujui kuinua mikono, utajua kuinua mikono. Ulikuwa hujui kupiga magoti, utajua kupiga magoti. Ulikuwa hujui kutoa machozi, mimi nakwambia utatoa machozi. Mbia Baba, uko wapi? Mbona umbali nami Baba? Usiniache Mungu wangu. Mimi nakwambia utajua kuabudu. Hakuna mahali patamu pa kujua kumwabudu Mungu kama jangwani. Lakini kama hauko jangwani, sema Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nakushukuru Mungu wa mbinguni. Asante Bwana kwa neema yako. Ngoja upite kwenye jangwa, kwenye hilo ndoa. Baba, huyu mwanaume, Baba mshughulikie, Baba kutana naye, Mungu usiache Baba, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu unapambana, unapasua anga, mtoto wa kike unapasua anga, utafikiri sio wewe. Mungu anasema yes, come on, come on, come on, come on. Come along, come along, mtoto wangu. Unakwenda unapasua, unapasua. Hilo ni jangwa linakufundisha namna ya kumwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana asifiwe. Wewe angalia hata Jumapili wale wote.